Mambo vipi Swaiba? Mimi acha nikuletee tu michongo mikubwa ambayo pia bado inafanya poa kabisa duniani kote. Mimi naitwa Clarence Aldo, twenzetu. Unaambiwa hivi, chombo cha kuchunguza jua chatoa picha za jua za karibu zaidi kuwahi kupigwa hivi karibuni. Sijui umenielewa vizuri eh? Sasa unaambiwa kwamba picha hizo ni kutoka katika shirika la anga la Ulaya kupitia satellite ya kutazama jua iliyorushwa mapema sana mwaka huu, umenielewa eh? Sawa, na miongoni mwa vitu ambavyo vilivyonaswa ni pamoja na mwonekano wa mwako kidogo, sijui tuko sawa eh? Sasa iko hivi, ni mamilioni ya mwako wa jua ambapo kwa kawaida tu huonekana kwa kutumia darubini kutoka ardhini. Da, noma sana ise. Sasa kikubwa unaambiwa kwamba eleza hii hapa swaiba wangu, ingawa kile ambacho bado hakijabainika na ikiwa ni mwaka huu unapatikana kwa njia ile ile ya kawaida, lakini mwaka huu unaambiwa kwamba ni mdogo mno, huenda ukahusika na mchakato wa joto unaofanya eneo la nje la jua au tabaka la mzingo kuwa na joto kubwa zaidi. Sasa mzee wangu, iko hivi, ongeza pia hii kama database ya ubongo wako, umeelewa? Unaambiwa kwamba jua lina eneo lililo la baridi la takribani selasia 5,500 na imezingirwa na eneo lenye joto kali zaidi la selasia milioni. Umeelewa vizuri? Yes, hii imeelezwa na mwanasayansi ambaye alifahamika kwa jina la Daniel Muki. Da, sio jambo la mchezo mchezo, umeelewa? Yes, umeshajaribu kuwaza tu pale jua litakaposhuka hata sentimita moja tu, mzee wangu, itakuwaje? Noma sana. Sasa unaambiwa kwamba na satellite ya shirika la anga la Ulaya ilirushwa kupitia roketi kutoka eneo la Cape Canaveral, Marekani. Ilikuwa ni Februari na lengo lake ilikuwa ni kubaini siri iliyopo katika mzunguko wa jua. Tuko pamoja eh? Oh yes. Sasa unaambiwa kwamba jua lina majukumu mengine mbali kabisa na kutoa mwanga na joto. Sasa kama ulikuwa haujui, ni mara nyingi huwa kuna chembechembe zinazoruka kutoka katika uga sumaku wa jua kupitia kwenye satellite na kuharibu mawasiliano ya radio. Umeelewa sawa eh? Oh yeah, da, kuna vitu vingi sana ambavyo kimsingi inawezekana ulikuwa hawavifahamu kupitia hizo mambo ambazo zinafanyika kuhusiana na swala zima la jua. Na uvamizi huu bwana, unaambiwa kwamba unaweza kusaidia wanasayansi kutabiri vizuri kabisa mwingilio huu na hata hali hivi sasa nazungumzia ya ugonjwa wa COVID imeonyesha umuhimu wa kuwa na mawasiliano ya satellite ni sehemu ya mawasiliano makubwa kabisa, ambapo kimsingi tu amesema Caroline Hape, mkuu wa shirika la anga la Uingereza kule. Kwa hiyo sasa iko hivi, ni muhimu sana kuendelea kufahamu mengi kuhusiana na swala zima la jua ili tuweze kubashiri hali ya anga iliyopo kwenye jua kama tulivyojifunza kubashiri hali ya hewa hapa duniani. Sasa chombo cha kuchunguza jua kimewekewa mfululizo wa mzunguko karibu na jua na hatimaye itasababisha kuachana kwa umbali usiozidi kilomita milioni 43. Umeelewa vizuri? Sasa picha zilizoonyeshwa hivi karibuni zinatoka eneo la karibu kabisa na jua linalofahamika kama perihelion kwa Kiingereza. Umeelewa safi? Okay, sawa. Hili lilitokea katikati ya Juni ndani ya mzunguko wa nyota ya Venus, yani inazungumzia Zuhura kwa uzuri kabisa, na unaambiwa kwamba kwa ulinganisho tu dunia iko takribani kilomita milioni 149 sawa na maili milioni 93 kwa wastani kutoka kwenye jua. Da, sio mchezo mzee wangu kwenye hizo mambo. Sasa wakati ambapo picha za karibu zaidi ya jua kuwahi kupigwa zimepatikana, na itachukua miaka kadhaa hivi ya chombo cha jua kupiga picha zingine na karibu zaidi umbali wa kilomita milioni 43 kutoka uso wa jua. Da, aisee, si jambo la mchezo mzee wangu. Hizi ni habari ambazo pia zinafanywa vizuri. Kikubwa zaidi ni uwepo tu wa wanasayansi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuchunguza haya mambo ambayo sahihi sisi sio ya jua. Sasa unaambiwa kwamba na wakati mchakato huo unaendelea kupitia shirika la anga la Ulaya pamoja na nguvu ya uvutano za nyota za Zuhura, chombo kinachozunguka jua itakuwa inajiondoa kwenye nyota ili kiweze kuona kwa urahisi zaidi tabaka la jua lenye mahusiano ambayo lenye mashimo ambalo ni la baridi linalobadilika badilika. Sasa unaweza ukajiuliza sana, huko kwenye jua tena inakuwaje kunakuwa na maeneo ambayo yanakuwa na baridi? Da, aisee, no, mimi niliamini kwa maana kwamba kwa sababu kuna jua basi hakuna maeneo ambayo yanaweza akawa yako na baridi baridi. Kumbe mzee wangu kuna maeneo ambako yana mashimo na yana baridi. Da, aisee, noma sana. So unaambiwa kwamba na katika eneo hilo huenda hatimaye dunia ikafahamu mambo ya msingi sana kuhusu nguvu za sumaku za jua. Umeelewa vizuri? Sasa tunajua kwamba uga wa sumaku wa jua ndio unaosababisha yote yanayotokea kwenye jua, lakini hatujui uga wa sumaku huu jinsi unavyotengenezwa, amesema mwanasayansi kutoka taasisi ya utafiti wa mfumo wa jua kwa uzuri kabisa. Nafikiria kwamba huenda ikawa ni mfano wa mota yanayofanya hivyo ndani ya jua kama ilivyo ndani ya dunia, lakini hatujui jinsi inavyofanya kazi. Umeelewa sawa eh? Okay, sasa iko hivi.
Holly Gilbert, yeye mwanasayansi wa shirika la anga la Marekani anayeshirikiana na shirika la anga la Ulaya kule kwenye mradi huu wa kuchunguza jua, ana matumaini makubwa sana na hatua zinazopigwa siku za usoni. Hiyo inazungumziwa kisayansi zaidi. Anasema kwamba ikiwa ni tayari tumeshabaini kitu kwa picha za kwanza tu za mwanga tulizopiga, fikiria ni kitu gani tutakachoenda kukigundua tutakapolikaribia zaidi jua nje ya eclipse. Umeelewa vizuri eh? Ni jambo linalosisimua sana mzee wangu kiutafiti, lakini tu ni moja kati ya kitu ambacho kinafanywa na wanasayansi ambao wenye weledi pia na umakini mkubwa kabisa ambao wanapatikana mataifa ya Ulaya kule na Marekani kwa uzuri kabisa. Mwanangu, pia ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kabisa ambapo kimsingi tu hichi ni chombo ambacho kilikaribia jua na kupiga picha hivi karibuni. Kimsingi ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa mzee wangu, hii ni sayansi eh. Naam, mimi naitwa Clarence Aldo, kote kule mitandao ya kijamii kwa uzuri kabisa. Wewe ni follow up hivyo kwa uzuri tunakutana, lakini kubwa zaidi endelea tu kusubscribe YouTube channel yako kwa story nyingi zaidi ulimwenguni kote.